Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize. Watu wengi bado wanaamini kwamba hii ni kiki kwa sababu kwa issue kubwa kama hii ya Harmonize kuachana na Kajala, wanasema kwamba Harmonize asingekuwa sawa, Harmonize angekuwa hata haposti, lakini kitu ambacho kinawashangaza ni Harmonize kuonekana yuko busy na anaposti, na watu wanakuambia kwamba hii kutakuwa ni kiki ambayo imeandaliwa, kiki kubwa sana, kiki ambayo hata Paula amehusishwa. Na ndio maana kina Juma Lokole wanaambiwa kwamba Juma Lokole, usijaribu kumwamini Paula kile anachokwambia, kwa sababu pia yeye anampenda mamake na mamake anampenda Harmonize. Huenda kuna kiki ambayo wanaiandaa. Ni kitu ambacho si cha kukurupuka na kuamini kwamba hawa watu wameachana. Harmonize yuko zake Zanzibar na kuna videos kaweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, na hapo anatuambia kwamba tarehe 25 ya mwezi huu kuna kitu kikubwa sana kule Zanzibar anaenda kukifanya, na anatuambia kwamba kutakuwa na surprise nyingi tarehe hiyo. Sasa watu wanaanza wanaunganisha dot na kusema kwamba hapa sio kwamba tunapigwa na kitu kizito, watakuwa wameandaa kiki, wameandaa kitu ambacho si kizuri, kwa sababu ukiangalia hapa kwenye biography yake ile ya Harmonize ameandika ni father and husband, lakini husband wa nani? Ni wa Kajala au ni wa nani? Hapo hatujui, lakini kaandika ni father and husband. Lakini kwa ukipita kwenye biography ya kwake Kajala, yeye kashafuta yote makolokolo, kashayatoa kabisa yote, hataki maelezo. Ile sijui mara ni manager wa nini nini nini, kashafuta kila kitu, amebaki tu ni actor, mother of the real Paula Kajala. Alafu pale booking ilikuwa ni email ya kwake Harmonize, sasa hivi kaweka email ya mtu mwingine ni Ceci Mtarika, alafu @gmail.com. Umeona? Lakini sasa kwa Harmonize yeye bado inaonekana kama vile vitu havijakaa sawa, yani kama vile bado kuna mahusiano fulani hivi anakuja anakataa. Acha tuone. Harmonize yeye kwenye page yake ya Instagram kaweza kumposti na kusema kwamba itachukua muda sana kuisahau tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Acha tuone. Umeona? Anasema kwamba itachukua muda sana kuisahau tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Acha tuone. Sasa ni kitu gani hicho? Maswali yanakuwa ni mengi sana. Tena kaja akasema kwamba Zanzibar kutakuwa na surprise nyingi sana. Zanzibar kutakuwa na surprise nyingi sana tarehe 10 Disemba ambayo ni kesho. Leo tarehe 9, kesho kutakuwa na surprise nyingi sana. Ni surprise gani hizo ambazo hatuzijui? Kwa hiyo tunasubiria siku ya kesho tuone kutakuwa na nini. Na kuna videos ya kapost hapa, kuna video zingine anaonyesha kwamba tarehe 10 kutakuwa na show yake huko Zanzibar, Full Moon Party, na alikuwa Forodhani hapo akiwa anachoma nyama. Lakini pia akaja akaandika kusema kwamba Disemba tarehe 25 Dar es Salaam Tanzania, itakuwa ni hatari sana. Venue ni Warehouse Arena Masaki tarehe 25 tukutane. Kwa unaona Harmonize yeye licha kuwa kuna skendo kwamba wameachana na Kajala, yeye lakini bado anafanya vitu vyake tu kama kawaida, anafanya vitu vyake kama kawaida, hana pressure yoyote, hana wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana watu wanaamini kwamba kutakuwa labda ni kiki tu na hakuna ukweli wowote. Yuko busy kabisa na mambo yake mengine, yuko busy kabisa. Sasa kuna pia akaja akaposti hapa na kusema kwamba tarehe 25 Disemba, tarehe 25 Disemba Dar es Salaam pata umana VVIP table ya watu 10, we are selling them today. Karibuni kwa booking, mje mjipatie tiketi. Kwamba ni show ambayo ameandaa ya tarehe 25 hapa Dar es Salaam itakuwa ni hatari sana. Atasema kwamba itakuwa ni expensive night, karibuni sana. Sasa kuna mashabiki hapa wamejitokeza wakaanza kumwambia mtenda na Kajala au ndo mmeachana. Wanasema kwamba Makonde atakayekuja kusurprise ni Kajala au atakuwa ni nani? Wanasema kwamba jamani, eti ni kweli umeachana na Kajala bro, tuambie basi, maana si mashabiki zako tunataka kujua. Wanasema yani wamekuloga mpaka wamefanikiwa kukuachanisha na Kajala, meneja wako na mke wako. Du, maisha haya ukifurahia kosa ukiwa umetulia ni kosa pia. Pole sana ndugu yetu, yote tunayopitia ni mtihani ya maisha, naamini utashinda. Wasema leo nimekuwa mtu wa 40 kucomment. Brother, hivi ni kweli Kajala ndo kwisha tena? Wasema bro, hiyo 50,000 ni dola ngapi mwanangu? Huyu anasema kwamba bro, mbona jana hujaenda kwenye party ya Jux? Ilikuwa nasubiri nikuone ili mzichape na Diamond. Kusema kaka, punguza sigara, haina faida kwako kweli, Unaumia sana. Hiyo ni ushauri wangu kwako. Naona mambo yazidi kwenda ndivyo sio kwa upande wako. Kama vipi, jitahidi basi kubadilisha. Wanasema kwamba kaka, hivi ni kweli wewe na Kajala ndio umefikia mwisho? Shida ni nini? Mashabiki wanataka kujua Harmonize, kwa nini umeachana na Kajala. Wasema kwamba Kajala moja na Kajala tu zote ni range, afu akacheka. Kiko wapi sasa ndugu yangu, kimeumana. Wasema siku hizi mashairi yamekushinda, yani unavuta tu mibangi yako wala kuimba hujui. Kaka badilika, la sivyo unazidi kujipoteza na kupoteza mashabiki. Harmonize kauona si kauona unini. Wasema lakini mimi acha tu niseme hii kiki ya kuachana na Kajala huenda itakuwa ni promotion ya hii show yake ya Zanzibar pamoja na ya tarehe 25. Mimi naamini Harmonize hawezi kuachana na Kajala afu akawa happy kiasi hiki. Sidhani hata show ange cancel, hata hiyo show ambayo anaenda kuifanya Zanzibar ange cancel, lakini sijaona akicancel show yoyote. Naamini kutakuwa ni kitu ambacho sisi hatujui. Wasema uzuri katuachia Konde Gang yetu mzee, maana ulijizima data kummilikisha kabisa na lebo aina noma mzee baba. Tafuta mwingine, wapo wengi sana, hata Angela tuliyempa mimba itakuwa ni fresh. One love Konde Gang. Wasema kwamba umeshafeli, alikwambia Simba alete mkono tushindane, siwezi ukaweka hadi Kajala. Mbona sasa unakoenda kutesekea mzee baba? Aha, umevuruga mwenyewe. Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, habari nyingine mjini. Wewe ndo unaleta habari na wewe ndo unatundisha watu. Brother, unatudisappoint sana mashabiki zako. Kama kweli jamaa umeachana na Kajala, kikweli unazidi kutukata moli kabisa mzee baba. Tulikuwa tunakuamini lakini ona sasa unayoyafanya ni ovyo ovyo tu. Asema hamo vipi huku Kajala kaachika na kaandika barua haujamjibu. Tunaomba basi tujue kama kweli umeachana au hamjaachana. Tunachotaka tujue. Wanasema kwamba mimi natoa 50. Kuna mechi kali sana kati ya serikali ya Tanzania na Konde Music. Serikali inakataza bangi, Konde Gang wanavuta bangi. Haya mambo ni mazito sana. Harmonize yeye tunakupenda sana, lakini mzee baba, badilisha maisha yako. Hiyo staili ya maisha unaoishi si nzuri. Unazidi kujishusha na kuonekana ni mtu wa ajabu ajabu sana. Unajaribia brand yako mzee baba. Badilisha mfumo wa maisha. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yanayoandikwa subscribe hapo chini.